Ambao wamehudhuria tukio la leo ni dereva mkongwe, mzee wa lala nayo.
Dereva mkongwe. Lala nayo baba, nakuamini.
Kwema mzee wangu, mambo yanaenda hivi?
Hamna noma baba. Mambo fresh kabisa.
Kitu gani ambacho kimekuvutia kuwepo hapa usiku wa leo?
Kitu kilichonivutia kwanza, ninashukuru kukaribishwa katika eneo hili. Ninafurahi kwa zamana ya mzee Mondi na Baba Levo na wadhamini wangu. Nafurahi sana kuingia Mlimani City kwa sababu sijaingia hata kununua kitenge. Kwa hiyo leo nimeona niingie au vipi, na wazee wamenikaribisha. Nashukuru sana.
Kwamba ndo mara yako ya kwanza kuingia Mlimani City?
Ni mara ya kwanza madereva wa malori utaingia hapa baba, unafuata nini? Wakati sisi kazi yetu ni Tunduma, Kongo, Kongo, Rwanda, Burundi.
Hamuna muda.
Kapiri Mposhi, umeelewa, Zambia hiyo, Kapiri, Kabwe mpaka wapi hiyo?
Zambia.
Kongo baba.
Mbona madereva malori mna sifa moja ambayo mnasifika. Ninyi ni watu ambao mnaacha watoto kila sehemu.
Naacha watoto kila sehemu, na dereva wa lori haingii kwenye choo cha pesa siku zote, na nyia polini. Anajisaidia choo kikubwa polini.
Unasema?
Dereva wa lori siku zote haingii choo cha hela, toilet ya pesa haingii. Yeye siku zote porini, anakuambia tukapaki Sekenge, tujisaidie, pana mto pale. Kapaki Shelui, kapaki Misigiri, uingie zako Kintinku, Bai, Salanda, Kaminyange, Mkiwa, Sukamahela, Ndago mpaka Ikungi, Singida. Unasemaje? 354 hizo kilomita.
Madereva vijana wa siku hizi mara nyingi wamekuwa kama ni watu ambao wanawadharau hivi madereva zamani.
Madereva vijana wa sasa hivi wanatudharau madereva wa zamani, lakini wao ndio hawana makini katika udereva wao. Wao ndio hawana makini. Ajali haiwezi kutokea kwa dereva wa zamani, ajali inatokea kwa dereva wa kisasa, kwa sababu anakwenda huko anacheza na simu. Na huwezi kutumikia mabwana wawili siku zote.
Kwa hiyo umakini mdogo.
Umakini unakuwa mdogo. Yeye anaongea na simu, mwanao analia huku, wasikia, hebu nionyeshe Mudi, mbona walia mwanangu? Mwa mwa, iswi namna ile.
Hivi kitu gani ambacho kipendi kwenye madereva wa siku hizi hao?
Kitu ambacho nisichokipenda ni kujidai masharo wakati hawajajipanga.
Jidai masharo?
Afu hawajajipanga.
Kivipi yani?
Dereva anaweza kuingia hata baa akatangaza mimi nina nyumba, nimenunua gari ndogo, kila kitu, kumbe gari ya bosi, nyumba ya kupanga. Unasemaje? Lakini sisi tulikutana na udereva ule ambao hujisifu kabla hujajipanga. Ndio tulikutana nao udereva ule.
Dereva zamani.
Udereva wa zamani. Wakati huo hamna leso. Unafuta kwenye kola namna hiyo, alafu chuma inatembea. 120. Abiria anafia ndani ya basi, lakini unasema tuacha twende naye, usitangaze. Long time ago hiyo baba.
Kipindi hiko.
46 Nissan Malaba Busia Kampala, kuanzia Mombasa, Nairobi, Malaba Busia mpaka unaingia Kampala.
Breki kigogo.
Black Gogo. Tani boy ndio unakuta yule kusinzia, babu lala nayo na kuamini. Matani boy yao nishaishi nao sana mimi.
Sawa, turudi kwenye tukio la leo. Kitu gani ambacho kinakufurahisha kwenye vijana hawa wa comedy wa kipindi cha kwa vijana hawa wa comedy, kitu gani ambacho kimekufurahisha?
Kimenifurahisha sana. Kimenifurahisha sana vijana wangu wa Comrade. Wamenifurahisha sana, ndio imebidi nije niwaone, maana kuonana kwenye TV sio sawa na kuonana show kwa show. Inatakiwa show kwa show. Wenyewe wanaita red handed. Lala nayo. Kijana hasa yule
Nani?
yule aliyoko pale yule.
Bwana Mjeshi.
Mjeshi. Mimi napenda sana nimcheki.
Ulishawahi kukutana naye?
Sijawahi kukutana naye. Na leo ndio nategemea, natarajia labda tutakutana.
Mathalani ikatokea ndo unakutana naye mara pap pap face to face.
Patakuwa na story nyingi sana na furaha nyingi sana na nitafarijika. Si unaona amerudi ujana? Nitafarijika sana.
Yeah, umesema kwamba Baba Levo ni mtu ambaye unamkubali sana.
Baba Levo ni mtu ambaye ninamkubali na Mondi.
Yeah, labda kitu gani ambacho unahisi labda kwa leo itakuwa experience kwa vile ambavyo anaenda kuzindua hii show ambayo anafanya mtangazaji?
Mimi leo nitafurahika sana na itakuwa ni furaha yangu kubwa kwamba nikimuona Mondi ikiwa red handed, Baba Levo red handed tunaonana, nitafurahika sana na nitakuwa roho yangu imefarijika na ninaamini kweli hamna mzee. Umenielewa? Mzee yote ni shida. Na hapa niko overall line na kiti. Nimejifunga kila kitu kipya, yani nalia kinanda wenyewe wanaita. Kinanda hapa nilipo.
Yeah, by the way, wewe ni dereva ambaye umetrend sana kwa sasa hivi na watu wanakufuatilia sana. So kwenye harakati zako ambazo ulikuwa unafanya, maybe kuna tukio ambalo ushawahi kukutana nalo la hatari sana kwenye kazi yako ya udereva?
Matukio ni mengi tuliyokutana nayo, kutekwa na ujambazi au kugeukiwa na wateja, tushapigwa tukang'olewa meno, unaona hili sikung'oa kwa mfupa mimi. Hili nimeng'olewa na abiria. Katika kisago, wenyewe wanaita kisago.
Ilikuwaje? Tupe kidogo story.
Lazima sometime niliwachanganyia matunda wenyewe. Wakasema pilot katuchanganya bwana. Bwana, piga huyo. Nimekula kisago nikang'olewa jino. Ingekuwa jicho nisingeota mpaka leo, ningekuwa chongo ngurumo wenyewe wanaita.
Chongo.
Nimefurahi sana kuingia Mlimani City leo. Ni furaha yangu kubwa sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hujawahi kuingia Mlimani City?
Sijawahi kuingia Mlimani City, niliingia Nakumatt Nairobi tu. Nimeingia Nakumatt Nairobi, nimeingia Mombasa, umenipata bwana hapo Casablanca, nimevama, lakini hapa ndio mwanzo, first and last hapa.
Vijana sasa hivi ukisikia kwamba mzee kama wewe hujaingia Mlimani City, hujawahi kuingia, unaenda ukashangaa.
Wanaweza kashangaa, lakini huenda tunaleta vifaa tu hapa na maroli. Lakini kuingia hatuwezi kuingia. Wanasemaje, kuingia ni muda. Oda imetangaza Kongo, oda imetangaza Malawi, Zimbabwe. Ndio kinachoacha kwamba hatuwezi kuingia, yani nafasi inakuwa ni ndogo. Mara amekwenda Sauzi, mara amekwenda Msumbiji kwa Frederick Chisano, mara ameenda Zambia kwa Edgar Changwa Lungu, mara niko Burundi, mara niko Rwanda. Kesho kutwa utanikuta Kampala.
Leo tunaona Mlimani City imejaa watu wamependeza, wamerelax nini. Naona wewe mwenyewe umependeza sana. Nani amehusika labda kwenye mavazi na nini?
Nimependeza baba. Hapa ninashukuru kwamba na mzee wangu Baba Levo na mzee wangu Mondi na ndio wadhamini wangu wakubwa ninaowategemea. Maana Mondi mimi mziki wake mpaka umeniacha gari imechochola. Yani kila nikisikiza mziki wa Mondi najisikia la, na ndio maana gari imechochola. Na huyo mwanangu MBOSSO huyo.
Mbosso.
MBOSSO mziki wake umeniacha simu imeibiwa Mtwara mimi.
Simu uliibiwa?
Simu imepigwa Mtwara, nimesikia mziki wa MBOSSO baba.
Ilikuwaje?
Mziki ulichachamaa ndani ya jiji la Kilanjelanje hapa. Nikazama mimi. Kuzama nikanyosha juu ile kipenga pipia saluti kuja kushusha chini. Nokia hakuna. Imeenda.
Vijana wameiba Nokia.
Vijana amekula Nokia. Si unajua vijana wetu wa sasa hivi hawaangalii kiswaswadu pia wanapakata.
Ulishawahi labda kutafuta mbinu yote ya kuweza kumwambia MBOSSO, bwana mimi nilikuja kwenye show yako, ama nilishawahi kuibiwa simu kwenye show yako, akaonesha namna yote aweze kukusaidia?
Sijawahi kumueleza kwa sababu huwezi kumueleza yeye wakati simu ni lawama langu. Huwezi kumueleza yeye, nitampa majukumu mengi.
Lakini wewe unaweza kutamani labda MBOSSO aone kwamba huyu ni mtu muhimu kwangu kwa sababu alishakuibia simu.
Anafahamu kwa sababu toka na shuti Jangwani niliingia. Ana shuti Jangwani niko naye MBOSSO bila wasiwasi na viwanja vyao vyote mimi nafika. Akishuti ameshuti Kenya, mimi nimefika Lamu, Garissa, Mkeketoni, Mokowe, nimefika kote.
Sawa, kwa mziki wa Tanzania, ukizungumzia mziki wa Tanzania unazungumzia wasanii wakubwa watatu: ALIKIBA, Harmonize pamoja na Diamond. Wewe kati ya hawa wote nani ambaye anakuvutia zaidi?
Mimi hapa yani huku kinichanganyia na mwanangu nani? Diamond.
Wewe Diamond.
Yani Diamond nimefika mpaka kwao Kigoma, lakini nimekosa kuona hata familia yake kwa sababu nilikuwa niko busy na kazi za magari.
Na malori.
Na malori. Si unajua tena unaendesha bwana misosi ile.
Kwa hiyo ALIKIBA, Harmonize wewe wazimii kabisa.
ALIKIBA, Harmonize na wazimia wote. Wote ni wangu wao, jola moja jinsi na kodrai.
Yeah.
Yani wote wangu. ALIKIBA, Harmonize, ukichanganya na mwanangu MBOSSO, sana tu. Yani nawazimia vibaya mno. Na ndio maana leo nimeamua nije hapa Mlimani.
Labda tukizungumzia tu kutokana na vile ambavyo sasa hivi unafanya kazi labda na watu vizuri. Maybe ushapokea deal lolote, labda watu wanakutafuta bana, tunahitaji tufanye kazi na wewe na nini.
Wakinihitaji nitakwenda. Lakini bado sijapokea dili. Sasa sijaelewa bado vipi, nyota au ni nini? Saa nyingine nyota tu haijawaka, au unasemaje mkongwe?
Sasa leo tunaona hapa Mlimani City watu wamependeza sana.
Watu wamependeza.
Na mzee kama wewe labda kuna uwezekano labda na wewe ukaopoa labda mchumba na nini au vipi?
Naweza nikaopoa mchumba, lakini wachumba sasa ukuchukua usiku nao noma, unaweza ukamkuta na vibamia.
Lakini wengi vijana wa chuo utawaweza vijana wa chuo?
Wachuo nawaweza. Kuna nini baba? Kuna nini tena? Hawana wachuo huko.
Watoto mwaka 2000 hao.
Ndio ninaohitaji mimi.
Wanapenda hela hao?
Hao na sisi hela ndio matumizi yake hayo.
Hela ipo.
Hela ipo, hela.
Hapo mfukoni una shilingi ngapi hapo?
Kazi yake sio ajali.
Una shilingi ngapi mfukoni hapo?
Hapa mfukoni na kibiliti tu.
Wewe kama swali.
Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BINA TV. Yaani ukifika bado ukiona BINA TV pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.